Bwana, inakuaje? Mimi naitwa Namisi Mswahili, your super producer, super director, na nikiingia nyuma ya mic, your super presenter, na kuletea update zote ndani ya PMTV kuhusiana na masters wako ndani na nje ya 254. Sasa kuna comedian fulani hapa nchini Kenya, anapoingia kwenye trends huwa hatoki. Sio rahisi sana kumtoa kwenye trends hadi yani ile story watu wanapenda sana kufuatilia story zake na kujua nini kinaendelea katika maisha yake. Mojawapo ya hawa celebrities ambao nazungumzia ni none other than Kendrick Mulamwah, ama ukipenda Oyando mwenyewe. Comedian Mulamwah akiingia kwenye trend sana sana kuhusiana na maisha yake ya kimahusiano, kimapenzi hivi, huwa hatoki sana. Na mojawapo tu ya updates ambazo zinamhusu yeye ni kuhusiana na post aliyoiachia kwenye mitandao yake ya kijamii Facebook, Instagram. Unapoingia pale unaona kwamba amepost picha za pamoja yeye na baby mama, na sio baby mama tu, lakini baby mama ule wa kwanza yule ambaye tunamjua, Carol Muthoni, Carrol Sonnie kwa wale ambao wanamtambua kwa hilo jina, ni kwamba wamepost pamoja na pale anasema kwamba they were having a good time, having an amazing day, God is great, we are grateful the far we have come. Thank you Mama K for the time and great interview to Tegeeni the CS Show. Of course CS Show ni ile program yake Carol Muthoni ambayo anaachia pale kwenye YouTube channel yake, huwa ana interview celebrities kadhaa kujua tu life yao na mipango yao ya kwenda mbele. Kwa hiyo hii imekuja kama surprise kwa mashabiki, na kwenye comment section ndio watu wameflood pale kuzungumzia hii issue jinsi gani tu imewafurahisha. Watu wengi wamefurahi, na ukiangalia ni kwamba kuna ma celebrities kadhaa pia nimeona wamepost, wamecomment pale wakisema kwamba they look nice together na wanaweza taka warudiane. Nimeona Milly Chebby amepost pale amesema mrudiane jamani. Kuna mtu amesema sorry to whoever is dating that lady. Chris Kiro ambaye ni huyu ni event planner anasema this is beautiful. Watu wanasema Mama Kayla is beautiful. Mtu amesema Ruth K anaona hii kama AI. Of course watu tukizungumzia Ruth K ni kwamba ni baby mama yule ambaye alikuja sasa after Carol. Na pia issue zake na Mulamwah hazikukamilika vile watu walikuwa wanataka, yani haikuishia vizuri, na ndio maana wanasema kwamba anaona kama AI. Kuna mtu amesema picha 12 si ni mingi sana ama mimi sielewi. Na bado zinaendelea kupostiwa, hata ukiingia kwenye mtandao wa Mulamwah bado anapost video kwamba alifurahi sana kufikia kiwango kile ambacho anaweza kukaa na baby mama yake ambaye ndio Carol, na wanaweza kuco-parent. Actually that's what they're saying, co-parenting pamoja. Shetani anashangaa haukamu. Ehe, watu wanasema wahenga hawaamini, mwenda tenzi na omo marejeo ni alipoanzia. Wanasema mwenye kisima karudi. Mtu anasema wacha niongee. Unajua kuna ile meme ya wacha niongee. Kwa hiyo comment ni nyingi tu, comment pale kwa Mulamwah ni kama fans wamefurahi sana. Kuna mtu amesema mwenye kisima hapangi foleni. Haya, kuna mtu anasema Kayla anataka play partner, baby daddy hapangi laini. Kwa hiyo comments nyingi tu kutoka kwa mashabiki wa Mulamwah na mashabiki wa Carol wanasema kwamba hii imewafurahisha sana na inaonyesha maturity fulani. So sijui kwako wewe ukiona pengine unaweza rejea ex wako, pengine unaweza fikia hiyo level ya maturity kwamba ulikuwa umemblock lakini sasa imefikia wakati sasa unasema acha ni unblock. Kwa wale ambao wana block wanasema ni ushamba. Sijui wewe kwako una feel aje, unaweza unblock ex wako hata kama alikutendea ubaya sana, pengine mlianikana pale kwenye mitandao ya kijamii vibaya, unaweza kumrejea na unaweza fikiri pengine mnaweza kaa pamoja kwenye meza moja mkazungumzia maswala ya kuendelea kimaisha tu kama marafiki. Sio lazima mrudiane kwamba muendelee kuwa wapenzi, mnaweza rejea tu kwa pamoja muendeleze maisha na vitu visonge mbele. Hilo ni swali ambalo nakuachia hapo, unaweza niachia comment yako kwenye comment section. Nitakuwa nafuatilia tu kujua hisia zako ni vipi kuhusiana na hili la Mulamwah na Carol. Na je, wewe unaweza mature, unaweza fikia hiyo maturity level ya kumpigia ex wako mrudi mkae kwenye meza moja na muendelee, mrudishe upendo pamoja, sio mapenzi, upendo.
Mimi naitwa Namisi Mswahili, your super producer, super director, nikiingia nyuma ya mic, your super presenter, na kuletea updates kuhusiana na masters wako ndani na nje ya 254. Hii ni PMTV, subscribe, like, share. Hadi wakati mwingine, kwa heri.